Secrets of Heaven. Read understand.
Mungu hatasinzia mpaka apitie chapitre yako mwa hii semaine. Kama kuko voisin mwalibarikiwa mbele yako, chapitre yake ndio ilisomwa. Mais je déclare comme un homme de Dieu, je prophétise et je décrète. Cette semaine sera pour toi une semaine de témoignage. Mungu ataingia ku chapitre yako. Weka mkono juu, sema Baba, soma hata kitabu. Nani uko na amen zaidi ya mwenzake? Vile uko nasema amen, naona Mungu anakamata kitabu. Vile uko nasimama, Mungu anakamata kitabu. Vile uko nasema amen, Mungu anaangalia matendo yako. Mungu anasoma kioshamufanyizia. Mtu asisharge kichwa yako na kukumbusha zambi, zambi, zambi. Hautasamehewaka, utakufa vile vile. Mungu wa wapi wa kukumbuka zambi ya mtu kila siku? Kitabu ya hatia na mashitaka ilipasuka, lakini livre ya souvenir ilibakia. Parce que c'est un Dieu, c'est un Père merveilleux. Il n'a pas la place de garder les rancunes dans son cœur. Kenye Mungu anachungaka ni masouvenir. Sema inawezekana. Ile milima ulipandaka, ile mvula yenye ulipigiwaka, ile kujitesa juu ya kazi ya Mungu, ile kutukaniwa, Mungu atafungula kitabu. Maana angalia kitu inanibariki sana, fungula kitabu, anafikia kujina ya Mordekai. Anauliza ba conseiller, Mordekai mwenye alimponyeshaka tulimfanyiaka? Wakamwambia hata mua haukumuuzia. Kweli asemake siku yake sawa. Aye mtu anaweza kuokoa. Aye mtu anaweza kuokoa kisha ushindwe kumpatia chochote. Aye asema sisi tulishashangala mfalme. Juu uko mfalme hakuna kisi ya kukwambia juu usiki yake. Na sisi tulishangalaka. Ningikwaka ningeambia mfalme, ce n'est pas de ta faute mfalme. Mungu hawezi bariki mtu na kipindi ya jaribu kubwa yafika. Mungu alichungaka mwa hii saison ya mauti yake, njo saison ya baraka yake ifike. Kuna baraka yenye Mungu iko na kuwekea mu saison yenye humiliation yako ingilifika. Dans chaque chose, il y a la cause cachée.
Secrets of Heaven. Read understand.
Nani kuna amen zaidi ya mwenzake pale? Mungu anapendaka akuonore kwenye humiliation yako ingelikuwa. Oh, Roho akasema it is not possible. Huyo hatukumpatia chochote. Tomorrow morning, kesho asubuhi ataheshimika katika nchi yangu yote. Kale kahamani kiko mwaka anasema, kanaambia bibi yake, kesho tunatundika Mordekai. Mordekai naye anasema kesho maisha yangu inaisha. Mfalme naye anasema kesho naheshimisha Mordekai. Manake mawazo ya maadui na mawazo yako haiwezi badilisha mawazo ya mfalme wa wafalme juu yako. Ya Mungu itatimilika tu. Mordekai anachomoka pale kumlango, anaya kama kufa yangu itafika. Na anaya kama atakufa na ngali nakuya tu. Hamani anaingia anamwambia leo yako inaisha. Leo watu niingie. Mfalme anauliza nani iko mlupango? Wanasema mwiko pale ni Hamani. Ase oh, munitie Hamani. Anaingia na raha. Mfalme anamwambia Hamani, niko na kitu fulani nataka nikuulize. Yeyote mfalme anataka kumheshimu atendewe nini? Aselu kasema muro haiwezi kuwa mwingine, ni mie tu. Kuna kwa watu ya vile. Ambia ndugu yako haiko wewe tu, ni mie.
Hapana mwe mfalme anapenda. Mwenye mfalme anapenda kumheshimu. Atendewe nini? Ase mfalme. Ase niko na idée mbili. Ya kwanza, mfalme avalishwe vazi ya kifalme. Ona degré ya kujipenda. Vazi ya nini? Ya kifalme. Na akamate couronne royale, bamuvike hayo kukichwa yake. Na luko nasema mroho haiko mwingine. Ya tatu, mwenye atamvalisha aende kuna mpigia magoti na iko anasema hivi ndivyo atendewe yule mfalme anaye mheshimu. Mfalme akamwambia répète. Unasema vazi ya kifalme, couronne royale, na anze abudiwa hivi ndivyo, na apande juu ya cheval ya kifalme. Mfalme akasema hivi ni vya nguvu sana, na vile ushasema bitafanyika tu. Akafurahi mroho amani. Nibaulize kanisa, tuache unafiki. Hata Esther angipendaka Mordekai, angivula veste ya bwanake amvalishe yake. One kama upendo hawezi kupatia heshima itakupatia. Heshima inakupatia vitu inashinda upendo kukupatia. Oh my God. Labda siasikilika na mtu fulani hapo. Angivula couronne ya bwana yake amvalisha? No, heshima ikafanya nini? Hata dunia haikupendi. Kenye Mungu atakufanyizia leo, utavikwa kenye mapendo ya jamaa ilikuimaka. Praise the mighty Lord. Akamwambia Haman, that is good. Unasema kitu kizuri sana. Aseme lisipunguke hata neno moja katika yote ulioisema. Kamata vile vitu wende kumlango. Kuna mtu anaitwa Mordekai. Valisha kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Mfalme, baba, njo mwenye niko naye problem. Wewe kama uko naye problem ile ni yako. Wewe uko naye problem, mais mie niko na souveraine naye. Conflit ya voisin haitazibia miracle ya Bwana juu ya maisha yako. Wende mvalishe hayo haraka sana. Utadiscuter na roi? Ça ce n'est pas un choix. C'est un ordre. Akasema mboro ningiliiwa hata kama ni yeye. Ningisema anayependwa na mfalme, anayeheshimika akunyushwe sumu. Ningiliiwa hata. Asema akakamata ile mavitu naisha pola. Wanasema uende. Busoda sasa bunaonea bavile. Pita huku na bo ministre yako. Anachomoka na couronne royale. Anachomoka na ile manteau. Anachomoka na cheval blanc. Anaambia simama. Anaambia usimamishe mkubwa vipi, ongea na adabu. Asema mzee, mzee unaweza simama. Mordekai akasema kama njoo kufa hii manake ni ya maheshima kama. Akaambia vula kwanza lule lukoti lwa buzamu. Anamuvika koti ya kifalme. Anaambia mzee, ungekunjama nitie vest, nitie couronne. Anakunjama anatia couronne. Baba, cheval yako hii. Bile venye nilikuwa na programu ya kukua nisha ishanja sasa. Hapana, usiseme vile we. Unajua enemy yako sasa ushainuliwa, anakia katisha maneno. Leo si ukuana kusema ilikuwa njo mafaso za prière. Siku utafaa mariage yuko mwenye atachubukia macho humu. Maamena exagere, kumbe alikuwa anakukritikia njo haya inamuimpose mahamen. Njo anamaliza kuvala, anapanda yule ya cheval blanc. Kisha Haman anapiga magoti. Ukiima Hamani magoti yako muale, yeye atakuabudu mretu.
Ukikatala abudu shetani mjangwa, ukikatala mpigia magoti mjangwa na kumwabudu, siku taenda kumakaburi, mtu wa mapepo, mapepo itapiga magoti mbele yako na itasema tuna nini nawe mwana wa Mungu uliye hai. Usitike humiliation parce que huyakuwa na kitu chochote. Mungu ndani yako ni tumaini ya baraka. Sometime pambana mpaka heshima itatokea. Bible yangu inasema akaanza piga magoti na iko nasema hivi ndivyo atendewe yule mfalme. Hamani, Mordekai ayajua kama kuko nini. Angalia, il y a un miracle que Dieu va faire sur toi, avec toi. Utasema sa Pierre, niko na lota. Angalia, kuko baraka yenye hautakomprendraka. Unajiuliza, hii nyumba ni yangu, hii ndoa ni yangu, hii kazi ni yangu. Njo maandiko nasema kile kenye muyaonaka na kenye muyasikiaka njo kenye Mungu atafanya. Na hii mimi natangazia mtu wa imani mwenye iko hapa, kenye uyaonaka na kenye uyasikiaka njo kenye Bwana atafanya juu yako. Praise the mighty Lord. Nipe amen zaidi ya ndugu yako. Nipe amen zaidi ya ndugu yako. Ambia jirani yako kenye uyaonaka na kenye uyasikiaka ndicho atakachokifanya Bwana. Historia inamalizika, Hamani akatundikwa na Mordekai akaishi. Unajua kwa nini? Alimtumikia mfalme.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Si quelqu'un me sert, Père l'honorera. Wapendwa katika Bwana, hakuna aliyetumikia Mungu na kafadhaika au akazaraulika. Ma vie, c'est un témoignage vivant. Kufika kwenye niko sikuenda kwa nyumba ya mfumo. Kufika kwenye niko sikueskrokaka mtu yeyote. Kufika kwenye niko sikuachiaka heritage mujamaa. Vous savez c'est quoi? Mara mingi mu Biblia benye balianzaka na mutu Mungu anabatoshaka. Maana achaka hata bawili batatu bebatakuwaka nasema tuliona mwanzo yake na tunaona mwisho yake. Soma Biblia vizuri nikupe ufunuo. Wakati Yesu anaenda kumsalaba, mitume walikuwa wapi? Walikuwa wapi mitume? Si walikimbia? Mais Jean alikuwa wapi? Mpaka kumsalaba. Maanake Mungu hawezi ruhusu batu wote wafanye nini? Il faut au moins mwenye alionaka mazarau yako na tena aende ona heshima yako, mwenye ataambiaka batu dès le commencement nous étions avec lui. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake pale? Bote abatakimbia. Vous savez pourquoi Dieu change les gens? Msikuwe nafikiria c'est ni mauvais caractère. Kuna batu benye ukikawia nabo na biko na roho mbaya banakuuaka. Nakupa ufunuo nielewe vizuri. Kuna wakati Mungu anakupaka marafiki wapya juu ya baraka mpya, kwa maana kuna watu wa zamani wa roho mbaya hawaendeleake na wewe. Ukiona mtu wa zamani anaendelea na wewe, maanake Mungu alimchagulaka. Mais mtu wote wa zamani Mungu anamtosha karibu yako, asikupe sumu. Oh, depo alishafa ndoa hanionake tena. Oh, tuonane tena eh. Tulikuwa bakesheni mie na wewe bafia tuolewa. Nishaolewa. Tena tuzoeane namna, tusalimiane kwa mbali. Parce que barafiki mingi ya zamani habavumiliake baraka ya mtu ya mupya. Et si tu vois quelqu'un karibu yako mwenye aliona madharau yako anaendelea kukuheshimia, ule mtu simwachaki. Ambia ndugu yako ukiniacha na comprendre kama uko tu marafiki ya zamani. Nani mtu wa ufunuo amenisikia pale? Maintenant comment servir Dieu kwa kumalizia? Ya kwanza tunamtumikia Mungu kwa akili zetu. Sema akili. Ule garçon mwenye yuko anafanya technique pale anatumikisha nini? J'ai été béni hier, nilikuwa mu bureau. Fille mwana kia une très belle fille na fiancé yake. Naambia wewe dada, uko wa kanisa gani? Oh, kanisa fulani. Mais garçon ni wa hapa ku Jehovah Nisi apôtre ndalungi hapa. Oh. Kule kanisa unafaka huduma gani? Aseme yangu ni kufagia kanisa.
Sina huduma mbili, ni kufagia kanisa. Baada ya kumtumikia Mungu kwa akili, tunamtumikia kwa nguvu zetu. Viki alikuwa protocole wala president wa protocole, kila samedi banafagia. Tuko na maelfu ya mabiti hapa yenye haina hesabu, banasukula ile mabiti yote, wengine banakoropa hapa, banalipiwaka hata 1000 francs. Utaona mweko natumikia Mungu vile wewe unajipermettre muzarau parce que iko kumilango. Wengine banashughulika na matoilette kule nyuma. Manake mimi unaona sina akili ya kutumikia Mungu au niko nayo, lakini na akili yangu na nguvu zangu zitamtumikia Mungu. Wengine wanamtumikia Mungu kwa mali yao. Sema mali. Kwa mali yao. Yeye anajua sitapanda pale kwenye papa iko na ubiri na mimi nianze ubiri. Mimi nikihudumia hii kazi na mimi Mungu ananihesabia mubahubiri pasipo kujua. Nilishakala siku moja pale, mtu mmoja ananifuata tuko radio, anaambia papa, nilisikia nitumikie Mungu na mali yangu $5000 isaidie kazi ya parcelle kule nyuma. Unaingia mkanisa sesingi hata mkanisa mwako dunia, wewe njoo kanisa yangu radio tu. Wewe njoo kanisa yangu, manake hii mimi nakia leta ni masadaka niposha kuwa natoa kila siku. 5000 ku seconde hii moya. Asema njoo faso yangu na mimi ya kutumikia Mungu. Na Biblia inasema sadaka nyingi zinasitiri uovu. Wewe usiwaze mtu mwenye anatoaka sana na wewe mwenye utoaki mkipata problem mko sawa sawa. Mungu anaambia Kornelio, maombi na sadaka yako inanifikia. C'est-à-dire Mungu naye anaangalia kwa sadaka inatokaka. Maombi na sadaka. Wewe unafikiri aliingia Zakayo juu Zakayo anaombaka. Sule mwenda wazimu kwa makaburi alikusiplia ka Yesu niruhusu nikufuate sapana. So akaona ni charge ya mpya tena, akamwambia wewe ndio ubiri. Akampatia na manguo, akamwambia wewe ndio utangaze neno. Mimi tu kuona Zakayo. Zakayo alimuita mwake. Shuka upesi. Leo ndaingia nyumbani kwako. Zakayo ni muombaji. Iko na lunjembe. Soma Biblia uone ase kufika tu munyumba chakula ilishaivya. Yesu hakuyaye peke. 12 apôtres na mzunguruka, 70 disciples karibu yake. Aujue kama alikuwa na bamingi. Kulikuwa 12 apôtres, kulikuwa wafuasi 70 wanazunguruka karibu yake. Fule yote iko nje. Mais mu quelques minutes chakula isha hivya. Tembelea maskini kama atakwambia njoo tunauza maragi. Kama hamutangoya mwende tu. Mais Zakayo manake vitu yote iko pale. Batu walikula na kwenye Yuda iko na kulia. Kwenye anapokeza Petro sahani. Batu walikula wanashiba. Ndio Zakayo akashimama. Baba, niliyemuibia namrudishia mara nne. Maskini huyu. Ase na mali yangu nusu ndaipatia maskini. Biblia haituambie mingi, mais je pense que Yuda alimkonta kukanzu. Akaambia mbele ya kupatia maskini. Hii kazi unaiona. Yesu hawezi toka mnyumba ya Zakayo mikono wazi. Mali yako ni kumtumikia Mungu. Wakati, sema wakati. Vous savez, journée iko na siku iko na combien de heures? C'est 24 heures. Maintenant, selon Bible, il faut qu'on apatia Mungu 2h40 chaque jour comme dîme ya wakati. 2h40 uko naomba au uko mparole wala uko nasikia parole, unaikala, uko unasikiliza Mungu chaque jour. Maintenant semaine yote iko na maere ngapi? Kisha uangalie unapatiaka Mungu wakati ngapi kwa maisha yako. Nilipata kitu mwa Bukavu nikafanya utafiti na hapa Goma ishaongezeka. Mtu mmoja aliniambia Bukavu par jour kuna kufa 8 personnes. Njo minimum kuma hôpitaux, il faut kutoke 8 personnes iingie Ruzizi par jour. 10 jours ni combien? C'est ni 80. 100 jours ni combien? C'est ni 800. 300 jours ni combien? Sasa nikafika nikafanya utafiti hapa Goma, Goma kuna kufa plus ya 12 personnes par jour.
Ile ni zamani 12 personnes. Gabiro napokea, makao napokea, huko napokea. Par jour 12 personnes. 10 jours ni combien? Hawezi bakia barabara journée aone bakwenda kuzika. Ushakaona? Utapita kwenda kuzika. Maintenant moi ile 12 personnes par jour hauko. Moi ile 120 personnes hauko. Moi ile 1200 personnes hauko. Juu uko mzima, uko na nguvu kushinda pengine. Juu uko na upako wala uko akiana. Onekana neema tu ya Mungu anasema huyu na anataka kufia nini huyu? Na tuyajenga Jehova Nisi hata tunaijenga. Siabaki kwanza pale aone kama ile yote hauna droit ya kuambia Mungu unaninyanyasa. Anayemtumikia Bwana atamheshimu. Na anasema kwa mwisho Yoshua, msipomtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Vous savez, munakuwaka munatuzarau kutokujua maandiko. Mie niko zaidi ya travailleur wa MONUSCO. Aona pasteur unamuuliza, tu fais quel travail? Anakwambia sina kazi. Mena kama hauna kazi, pourquoi wanakuita serviteur? Ya ba MONUSCO biko na contrat itaisha, batatoka mwa hii nchi. Mie sina contrat. Contrat yangu iko indéterminé. Président de la République iko na 5 ans itaisha, atuye kama tapita yeye ndio anayua. Mais hata afanye 20 ans, hata 30 ans atatoka. Sinjo kweli, haiko kitusi. Ye peke njo alisemaka. Mi sina mandat na sina contrat. Président wa hapa akienda Rwanda, haiko président Rwanda. Kumipaka président yake naishi. Mi nikitoka hapa pasta, hata niingia Angleterre, niko pasta. Nikienda Chaminyago, niko pasta. Nikienda Lundukulu, niko pasta. Nikienda Mweso, niko pasta. Hata kule kwenye M23 nishafika pale. Nikifika tu kuhubiri pale, niko pasta. Manake huduma yetu iko sans frontière. Mtu akinitumikia baba kuko be niko nao mwa hii kanisa miaka Mama Miriel shimama kule nyuma. Niko nao Mama Miriel miaka ni ancienne. Ingelikuwa kuna kwa pastoreze. Kama ule ni pastorete mfeminin. Ushaona mimi nazeeka mpya. Parce que mtu akinitumikia baba to mimi miaka yangu narudia nyuma. 37, 36 niko narudi, niko narudi. Na niko na makofi zaidi ya mwenzake. Nitasema hivi, c'est une opportunité kutumikia Mungu. C'est un privilège kutumikia Mungu. Makuta yenye tunakulaka sinaishi hapa nyuma. Ungana nakula kuku harufu ya mzuri unajazwa, mesa kwenda kuiacha. Unakuwa debobu. Hata wanagonga. Na kuna kwa sababu watu wenyewe hata unafaa vile kama tu mlango haina kale. Njoo unasema, oh, shetani. Menye tunatumikia Mungu haisahabu yake. Niko na tangazo nzuri. Juin tunaanza jenga huko nyuma. Leta makofi kwa ajili ya Yesu. Kuko batu benye Mungu anataka andika upya mulivre ya souvenir leo juu ya majengo. Ambia mwenzako ndatumikia Mungu leo na mali yangu juu ya majengo. Tusimame.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.